Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu, mkewe na washukiwa wengine sasa watalazimika kujitetea mahakamani kuhusiana na kashfa ya zabuni ya ujenzi wa barabara ya shilingi milioni 588. Hii ni baada ya mahakama ya kukabiliana na ufisadi kuamua kuwa wana kesi ya kujibu. Mahakama hiyo imeshikilia kuwa ushahidi uliowasilishwa umethibitisha kuhusika kwa washukiwa hao. Vincent Oduor ana taarifa hiyo kwa kina.
Hakimu wa mahakama ya Milimani ya kukabiliana na ufisadi Thomas Nzioki amesema kuwa mashahidi 32 wa upande wa mashtaka wamewahusisha aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mkewe Susan Wangari na washukiwa wengine katika sakata hiyo. Hakimu huyo ameshikilia kuwa upande wa mashtaka umethibitisha kesi hiyo kiasi cha kuhitaji wafike kizimbani kujitetea. Gavana huyo wa zamani na mkewe walikuwa wameomba mahakama kuachilia huru, wakidai kuwa kesi hiyo ilikuwa imeanzishwa kutokana na shinikizo za kisiasa zilizokuwepo, haswa baada ya Waititu kuhitilafiana na serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
In which you allowed.
Wawili hao kupitia wakili wao watakula kiapo cha kujitetea kuanzia tarehe 19 Machi mwaka ujao. Waititu alifikishwa mahakamani mara ya kwanza mwaka 2019 akikabiliwa na mashtaka kadhaa ukiwemo utapeli na matumizi mabaya ya afisi. Kampuni moja inayomilikiwa na Waititu na mkewe imedaiwa kupokea zaidi ya shilingi milioni 25 kutoka kwa kampuni iliyopewa kandarasi na serikali ya kaunti ya Kiambu bila kufuata sheria ili kutengeneza barabara. Katika kesi hiyo, Waititu na mkewe pia walikabiliwa na mashtaka ya kumiliki hoteli moja ambapo wanadaiwa kupokea shilingi milioni 7.2 kutoka kwa kampuni hiyo iliyopewa kandarasi na kaunti. Vincent Oduor, NTV.